Klabu ya soka ya Simba pia imezindua wimbo wao mpya kwa ajili ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 19 mwezi wa Septemba mwaka 2021 pia. Sasa matukio yanaendelea kama kawaida na tumeona pia mambo mengi sana. Sasa hivi bwana, mtoto kama hudanganywa na vitu vingi sana, matukio mbalimbali kama ambavyo yanafanyika. Sasa Whozu yeye pia katika picha ambayo imeonekana bwana, hapa ni katoto kake, mtoto wake huyu hapo kabisa rasmi, mtoto huyu wa Whozu anakabusubusu mikono na kila kitu, lakini picha hii inavyoonyesha kama vile anamlazimisha ni kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi. Whozu yeye ni Simba, lakini mtoto wake pia akavalishwa mavazi mekundu. Hii mtoto wake pia kaekewa emoji ile ya kumficha sura, yani akiwa kama vile amenuna hivi, ana hasira ama ghadhabu. Lakini Whozu baada ya jana kuachia kibao, wana Simba wamepokea mdundo mpya kabisa wa Whozu. Lakini hii ni moja kati ya nukuu yake, kaandika hivi: kwa bahati nzuri baba yako ni handsome la Kichaga na mama yako pia ni mzuri balaa, basi mwanangu jichagulie wa kufanana naye mazima. Ila kwenye timu kaa upande wa mabingwa mwanangu, kama baba yako. Simba ni noma, binti yangu asije kukudanganya mtu. Sawa bwana, ameandika hivyo ndugu yetu Whozu, msanii wa Bongo Flava, pia kuhusiana na mtoto wake. Mtoto wake analazimishwa. Pengine wangu anazungumza kwamba wataalamu wa saikolojia ukitazama hii picha, mtoto anza kabisa aka ni mtoto wa uto huyu, analazimishwa kwenda Msimbazi, lakini Whozu ndo kama hivyo, baba alazimishwa kwenda kwa Kolo FC, kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba Simba ni Kolo FC, mashabiki wanasema hivyo. Sasa wewe unasemaje kuhusiana na hii picha? Endelea pia kutuambia rafiki yangu kwa jinsi ambavyo unatazama hii picha, uone kwamba kwa nini baadhi ya wazazi wanalazimisha watoto wao ama wanalazimisha ama wanawashawishi watoto wao kushabikia timu ambazo wanazipenda. Unaweza ukapata jibu alafu ukatuambia hapa hapa, tukaendelea pia kuishi na wewe muda wote huo mpaka pale ambapo itakuwa ama ile taya ya jaa itazima bwana. Lakini mtoto analazimishwa Whozu bwana kujiunga na Makolo FC kama ambavyo watani wanataniana hivyo pia.